Kamiti is my very, very good name and I thank the Lord kwa sababu ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa ili tuweze kusikiliza ushuhuda katika makala haya ya uhalisia. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka eneo ambalo linafahamika kama Ithanga. Ithanga ni katika kaunti ya Murang'a. Na mgeni ambaye niko naye anafahamika kama John Murondwa, na John Murondwa ni mkazi wa eneo hili. Actually tuko kwao nyumbani, na ana ushuhuda ambao utakushtua, na ni ushuhuda ambao kwa njia moja au nyingine naweza nikasema kwamba unatisha sana, kwa sababu katika mwaka wa 2011, 2011, mama yake John, ndugu zake wawili, two brothers, and dada yake, wote they died the same day. Same day, can you imagine? And maybe you're asking yourself, ni kwa sababu ya ajali ya barabarani or what happened? Let me tell you. Ule ushuhuda ambao John atakusimulia hapa utakushangaza, lakini pia utaona nguvu ya maombi. Ladies and gentlemen, tega sikio ndani ya uhalisia. Karibu sana.
Asante.
Although tuko kwenu, kwa hiyo pia unafaa kunikaribisha.
Yes.
Ni vile nakukaribisha ndani ya uhalisia.
Yes.
Na sasa ukapoteza mama na two brothers and one sister.
Yeah.
So four people very close to you the same day.
Yeah. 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 Okay, on the kwetu tumezaliwa watu watano and I am a first born.
When ndio first born?
Yeah, mi ndio first born.
Okay.
Tulikuwa tunaishi salama.
Mlikuwa mwaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Thika Makongeni.
Oh, Thika Makongeni.
Yeah, Thika Makongeni.
Okay.
And my mama alikuwa anapiga inaitwa kokoto, ballast.
Oh, ehe.
Ballast kwa kware. Yeah. So akipiga hizo kware, I remember nikielezea kidogo, my mom anasema wakuwa na babangu somehow kuna the way walikuwa na issue
Okay. Zile za kifamilia.
za kifamilia.
Okay.
'Cause I remember even the last moment with my mom, and I'm sorry to say, kulikuwa na vita.
Okay.
Kulikuwa na vita moja naweza sema ilikuwa kali.
Okay.
Na even before mambo haikuwa inaenda salama vile.
So kulikuwa kuna kule.
So ilikuwa kwa kule, sometimes even I could sleep outside.
All right.
Sometimes even there is a moment that I tried kukuja kutoka Makongeni to Ithanga miguu, lakini sikuweza kufika.
Hiyo distance yote yenye tumekuja.
Nikajaribu, nikafika nusu, nikazidiwa, nikarudi, so nikarudi, so nilikuwa nimeng'ang'ana.
Yeah. Uko shule saa hiyo ama uko wapi?
Saa hizo nilikuwa class 5.
Oh, okay.
Yeah, class 5. Lakini venye saa nilikuwa naona kuna issue, then as a first born nilikuwa naambia mom, see we move. Na yeye mom naona ni hataki. So I decide, mimi nikaa sitavumilia. So I tried to move lakini sikuweza.
Yeah.
Nilichoka nikarudi jioni, nilikuwa nimechoka kabisa, even hawakujua ka nilikuwa nimejaribu saa kitu kama hiyo. So kwa hiyo familia yetu kulikuwa na hiyo vurugu sometimes, my dad amekuja saa ameanza kupiga mom, and the moment I cry, there is a moment yani alimzidia, I started crying, and when I started crying akanipiga ngumi. So the moment akanipiga ngumi, so kulikuwa na that issue.
Okay.
Even the before my mom aende on a quarry on that day, asubuhi juu kulikuwa na vurugu, Mi nimwambie, "Hey, mam, leo utaenda Kwale?" Lakini hakunijibu. Ilikuwa around 6:30. So nilikuwa nasomea shule ilikuwa hapo karibu, just few minutes.
6:30 in the morning.
Yeah, 6:30 in the morning before niende saa primary, shule ilikuwa inaitwa Umoja Primary, iko just a few minutes to hapo Makongeni.
Okay. Ehe. Okay.
So mi nikaenda shule, lakini mama hajanijibu ati kaa ataenda Kwale, hainyamaza, lakini nilikuwa najua ameumia.
Alinyamaza tu.
So mi nikaenda shule. So the moment nienda shule, saa tukasoma. My brother tulikuwa naye, even I remember sikuwa na plate. So saa 7 time yenye saa tulifika, tukashare na yeye plate, akaendea tukakula na yeye, then nikaendea zangu tukakula na yeye, then yeah, shule.
Shule.
Then tukarudi kwa hii inaitwa hii ya afternoon, lessons za afternoon, tukarudi. Yeye haikuwa class 3. So saa 3:10, kuna 3:10 shule kulikuwa na 3:10. So yeye tunatokanga nje, then watu wa class 3, watoto wa class 3 wanaenda nyumbani. So ikuja akaniambia, "Hey John, mimi nime home." Cause even tulikuwa napiga hiyo kokoto, nikamwambia tutapatana in just a few minutes, cause class 5 tulikuwa natokea saa 10:30. So tukagojea, so tukatokea shule. Then at that, wacha niwaambie, si tukuwa wadogo, even with my brother tulikuwa tunapika kokoto ya pesa. Huko kuna place tungeenda saa tupige kokoto ya chapaa, tupata ka kitu.
Ndivyo mpate kakitu. Yeah.
At that time kuna place saa mimi sasa yenye nilikuwa naenda napiga. At that time nienda nikapata huyo mama akaniambia, "Hey, hakuna kazi." Sometimes ningeenda nimtolee hizo mawe ama nimpigie hizo kokoto, ananipea do. So at that time aliniambia hakuna kazi. So mi ikabidi saa nirudi home. Even siku de nikafikia ama niende kwenye mama anapigia, kwenye mama na my brother wanapigia, lakini mind ingine ikakataa. So nikarudi hapo hapo penye tunaishi, tulikuwa tunaishi. So nikaanza saa kucheza ball na mavijana hapo, wakakuja tukacheza. So saa ikafika jioni ni around 6:30. 6:30 my mom bado hajakuja. So my dad saa akaniuliza, "Hey, na mama, your mama ako wapi?"
Oh, ehe.
Hey, nikamwambia hadi mimi sijamuona. So akanituma niende saa nikamwangalie. So place yenye saa alikuwa anapigia kokoto si place yenye bado haikuwa anatoa hiyo mawe ya kupiga.
So alikuwa anachukua mawe
Kuna, yes, kuna place yenye alikuwa anapigia.
na saa kuna a different place alikuwa anakwenda kupigia.
Yeah.
Okay.
So penye alikuwa anapigia sasa nimekuja saa kuangalia. So nipata saa haikuwa na, by then my sister was 1 year old. Ah, one year, one year. So kulikuwa na hizo vitu za mtoto, kulikuwa na hizo madish. So nikakuja sikumpata my mom. So lakini nipata hizo. So ikabidi saa nimerudi. Nikaambia my dad mi sijamuona lakini nimeona hizo vitu. So tukakaa ni saa 1:30 bado hajakuja. Then saa tukakuja na my dad sasa kuangalia sasa.
Sasa giza limeingia of course.
Giza imeingia na bado hakuna, even my brother hakuna saa mtu amekuja. So tukakuja saa kwenda saa kumwangalia. Lakini sisi tulikuja tukapata ni hizo vitu. So we decided tukabeba hizo vitu na tuka home.
Aya.
Yeah, tuka home. Then tukapika, then tukakula. Bado see the question is mama ako wapi?
Na hawa wengine.
Na hao wengine wako wapi? So my dad alikuwa anatry kupiga simu home, anapigia mabishi lakini mama haonekani. So by the way si tulilala, tukalala. At this morning sasa asubuhi even si kuenda shule. So around saa 2 hivi mind ingine sasa ikanikujia, mbona saa nisiende kuangalia sasa kwenye mama ikuwa anatoa hizo mawe. In fact nifunga tu nyumba, hiyo sikufunga na padlock, nikafunga then nikaenda sasa.
Kwani Buda yeye mwenyewe aliamka akaenda kazi ama alikwenda wapi?
Dad mi sijui kwenye alienda, lakini haikuja akaniacha.
Oh, so ukasema wacha nikaangalia kwenye.
So mi nikafiki mi nasema ni mind ingine saa ikakuja. So nikaenda saa kuangalia sasa kwenye sasa ilikuwa natolea hizo mawe. Naweza kuambia Wilson, kenye nilipatana nayo ilinistua.
'Cause nilipatana nikaa it is like a heap of so nikaa lori imekuja ikamwaga mchanga. At that time I started crying, nikauliza Mungu, Mungu, hadi mmoja hivyo haujabakisha hadi mmoja? 'Cause the moment niona that heap, nijua my family iko hapa.
What?
I started crying, nikaanza saa kulia na niko peke yangu. Sasa ukiwa hapo Thika Makongeni, River Chani iko hapo chini, iko hapo chini. I started crying, hakuna mtu ako hapo, lakini Mungu bado alinipea nguvu 'cause nipata nguvu ya kurudi sasa as a same distance na karibu na kwetu. So nikapatana na mama mmoja mzee still bado yeye pia na yeye ilikuwa wakokoto, 'cause at that time wamama wengi walikuwa wakokoto. Tukapatana na yeye akaniambia, "John, ni nini unalia?" So nikamwambia my family imeisha hivyo. So akanishika,
Umejuaje na huko umewaona?
yani kwa that a strong feeling, nikajua niko yeah, wako hapo, yani wako hapo, 'cause kuna venye nilikuwa hiyo shimo wenye tulikuwa tumechimba, so nilikuwa naijua, so nilikuwa najua 'cause mimi unajua sana mimi nilikuwa mkubwa, so nilikuwa nasaidia mama, so kuna venye nilikuwa najua inakaa.
A feeling came. Ulipoona huo mchanga umepile ukajua ai ai. Ah.
So obvious, the moment niliona nijua hii ni kubomoka, imebomoka, yeah. So tukapatana na huo mama mzee, akaniambia, "John, mbona unalia?" Nikamwambia my family imeisha hivyo. Akanishika mkono, tukaenda kaa tunakushanya watu hivi hivi until tukaenda hapo. So time yenye saa kulichimba chimbwa, mtu mmoja akaonekana hapo. Sasa ikabidi sasa hapo ni si kwanza zimpigie government. So government, polisi wakakuja. After saa wamekuja, kichimbuliwa yote, the whole family ipatikana hapo.
What do you mean?
The whole family ipatikana hapo.
Your mom, your two brothers, and your sister, all of them dead.
My mom, yeah, and one sister, yeah, dead.
What?
And so wakakuja, then after imechimbiwa sasa si ni wapelekwa saa mochari.
Baba sasa yuko wapi?
Baba saa that time sasa alipigiwa saa simu. So the moment saa imefanyika hiyo, saa si ni apigiwe simu, akaambia hii familia yako iko hapa. So akakuja. So kukuja sana anapatana na
Four bodies.
four bodies dead, wamekufa. Mi kwanza the moment saa mi niona mi na one thing I thank God, hata kaa ikuwa ngumu, still Mungu alinipea strength, 'cause bado nilikuwa bado nimesimama. Yes, nilikuwa nalia sana, lakini still bado nilikuwa nimesimama. So kuna nguvu nikaa kuna nguvu Mungu alikuja akanijaza, so bado still nilikuwa najikaza. Yeah. So after saa wamekuja sasa, wamechimbuliwa, polisi wamekuja, even watu wa media, ilikuwa kitu famous.
It was a big story.
Ilikuwa kitu famous, even watu wa media wakakuja. Sasa ni wakuja saa wapelekwe, saa wakapelekwa mochari. Yeah.
Wow. Ladies and gentlemen, John Murondwa kutoka Ithanga, Murang'a County. That is what happened back in the year 2011. Alipoteza mama na ndugu zake wawili na dada yake. Maporomoko kule wakati ambapo mama amekwenda kutafuta mawe ya kupiga. So hakuna mtu aliyekuwa hapo when it happened, yeye ni kupata alipata the following day. Now, tunataka tujue sasa miili imechukuliwa, imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. What a tragedy. Siku moja tu katika mwaka wa 2011 aliweza kupoteza mama, ndugu zake wawili na dada yake. Of course ndugu zake ni ndugu wa kiume na dada, of course that is the sister. Na it was such a big story ya kwamba mpaka wanahabari walikuwepo. Kwa hiyo najua wengi wa wale ambao walikuwa katika maeneo hayo, they know this story. A tragedy that happened. So miili sasa imechukuliwa.
Yes.
Imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Yeah. So saa after saa imechukuliwa, saa hapo saa we started kupanga saa mazishi.
Yeah.
Yeah, na maombelezi saa tuifanyia still huko Thika Makongeni. Na ni hiyo maombelezi ikuwa famous cause mi na macho yangu nilikuwa mdogo niona former governor of Kiambu William Kabogo alikuja. So tuipanga, then tukakuja tukawapumzisha tu huku. In fact my mama ameolewa place inaitwa Ngatho. So ukiwa hapa you can just go like 15 minutes.
Yeah.
Yeah, wamezikwa tu ni huku tu still Ithanga.
So wote wanne.
Yeah, wote wanne.
Yeah.
Yeah. So saa after saa tumewazika, sasa maisha sasa iendelee kama kawaida. So tukaanza kukaa na baba yangu. So maisha ilikuwa mzuri, everything.
So utarudi shule?
Yeah, nirudi shule. In fact the moment saa tulikuja tukawazika. In fact mi nirudi tu shule, nirudi tu shule. Even before tukuwa na hiyo maombolezi, my teacher, a class teacher in that time alikuwa anaitwa Teacher Margaret. Sometimes kuna one time aliniita akaniambia, "John, usikae nyumbani," akaniambia, "Enda vaa uniform ukuje." So nilikuwa bado sina najikaza, hata kaa kuwa kuna kaa hivyo. So nienda shule. Yeah, my cousin still alikuwa anasomea huko Umoja Primary. So akakuja akatumwa niite. In fact akaambiwa, ambia John avae uniform akuje. So mi nilikuwa naenda shule bado. So tukaendea hivyo until saa ikafika time ya mazishi. Sasa tukazika my mom.
Yeah.
So after saa tumewazika, nikatulia tulia nyumbani. Then nikarudi shule, nikaanza sasa, nika continue with that life, life ya shule. So nikamaliza vizuri, hakukuwa na yeah, class 8, yeah.
That is class 8 now. Okay.
But before that class 8, so kuna the time saa ifika sasa my dad saa aka decide to move on and alimarry another wife. So at that time saa ameoa sasa, still bibi mwenye ameoa tena still bado ni wa Kware, anapiga hizo Kware.
Okay.
So sometimes angeniambia saa twende, lakini mi the moment saa nimefika Kware, saa mi na home naenda nyumbani.
Yeah.
So nikienda yeah, nikienda yeah, naenda nyumbani, lakini naye nikaa ikuwa saa akaanza saa kuchochea, "Hey, huu mtoto wako hataki."
Kwa sababu ya zile kumbukumbu ambazo uko nazo ya what happened.
Lakini the moment saa nimefika Kware, still hiyo mind saa nakuwa saa provoke, naenda nyumbani.
Ndio unakumbuka mama and your siblings.
Nakumbuka mama na then nakumbuka saa ni kokoto yenye saa tulikuwa napiga ndio my mom aliishia alikufia hapa, na then ati still bado still ndio ni napiga. Nilikuwa naenda nyumbani, so ukawa na issue, lakini still bado huyo bibi hatukuwa na issue, hazikuwa saa shida yenye ilikuwa tu sana ni hapo saa ya Kware hapo, cause mi sikuwa naenda, hatukuwa na issue, lakini still wakiishi na my father sometimes wangekuja wanaachana, sometimes they break. Siku moja saa my dad, mi sijui ilikuwa imefanyika nini, cause saa unajua my dad alikuwa anaamka asubuhi anaenda kazi, tunapatana jioni. Saa one day sasa akakuja jioni. Kumbe saa alikuja jioni, mi sijui ni nani alikuwa amemkasirisha. Kwa saa ikuja kuna dawa alikuwa amebeba. Kuna hiyo dawa alikuwa amebeba inaitwa Diazinon. Diazinon ni ya mimea. Unaweza spray like sukuma wiki hizo, sukuma, spinach hizo. So imagine alikuja akaeka kwa kikombe. The moment saa ameweka, mi nikaona ameangusha 3,000. So the moment saa ameangusha 3,000 na akameza hiyo dawa. So mi akameza hiyo dawa. Akuwa ameweka saa kwa kikombe, akameza hiyo.
Uliona
Yeah, nilikuwa hapo, yes, nilikuwa hapo usiku kitu around saa 2 hivi.
usiku?
So akameza hiyo.
So tulikuwa at that time saa tumetoka Makongeni. So the moment saa hiyo kitu i happen Makongeni, saa the sad incident ya my family kupass, tulihama saa tukaenda Kisii. Kisii. So tulikuwa naishi Kisii. So my dad amemeza hiyo, amekunywa hiyo. So nikapiga nduru. Unajua saa ni kulikuwa kwa plot. So maneighbor akakuja, nikamwambia mzae amemeza, amekunywa dawa. Si saa hizo saa si ni apelekwe hosi. So after saa amepelekwa hosi, so akaanza saa kutibiwa. So after saa ameanza kutibiwa, bado still kulikuwa na doctor strike. So ukawa na strike, saa akarudi home. So after kurudi tu home, bado still haikuwa weak na bado haikuwa bado hajapona. Unajua saa ametolewa saa because kuna doctors, hakuna saa mtu anaangalia saa anamwangalia, so akabidi saa akuje home. Lakini the moment alikuja home, familia shosho wakaona ST ako weak, so akapelekwa saa in a private hospital ilikuwa inaitwa St. Mulumba. So the moment saa amepelekwa huko
Huko ni Kisii sasa.
St. Mulumba iko hapo, unaona hapo Makongeni, saa mbele ya PCA Makongeni, iko hapo tu mbele, iko hapo tu mbele ya PCA.
Oh, okay. Kwa hivyo ni kusema mmetoka ama hiyo Kisii unaongea ni ya Thika. Ah, mimi nafikiri ni Kisii ile Kisii ya Kisii County.
Kisii ya Thika. Kisii ya Thika.
Yeah, tuliambiwa Thika kuna Kisii. All right, okay.
Yeah,
So ehe.
Kisii ya Thika. So si amepelekwa St. Mulumba. So akatibiwa huko, akatibiwa hadi saa akapona. Then after saa amepona, saa kukawa na issue ya pesa. So acha saa bili ikuwe ifike 100,
100,000.
bado still bado inaongezeka. Even at that time ikafika saa place even saa familia even to afford pesa kama hizo, hey, ikawa saa ni kibarua. So my dad amepona, even at that time ningeenda saa kumuona amepona kabisa, even alikuwa social sana na madaktari. Amepona, lakini pesa zimekosekana. So after that si tulikuwa naishi so saa my dad ako hosi, so mi bado so nilikuwa nakaa peke yangu, lakini nilikuwa na a friend. So huo friend yangu saa ningeenda huko, so ningekula huko, kaa ni chai, so ningekunywa huko. So bill after saa imeongezeka, saa ikabidi saa kwanza nikuje. So shosho akakuja akanibeba, saa ikabidi saa kwanza nikuje home. So the moment saa nikakuja home, saa si tukaanza saa kuplan mambo ya za tunafanya saa kaharambee kidogo, lakini still bado after even tumefanya kaharambee, pesa even hazingetosha. So my shosho side ya my dad, I remember alitembea sana that time, ameenda even Kirwara kwa some of the MPs, some of the MCA, 'cause even tukifanya hizo harambee, even we could approach some of the MCA. Lakini sometimes they could even contribute something little. So unaona hiyo pesa zenye imekusanya si bado. I remember my shosho akisaidiwa na Mungu ali approach the former governor of Murang'a, Honorable Mwangi wa Iria. So Mwangi wa Iria aka clear the bill. So my dad sasa akatoka sasa hosi. Even at that time saa mi nimekuja home, so akatoka hosi. Even after ametoka hosi, mi ni continue tu kukaa huku ocha. At that time even nimemaliza class 8. So that year, even that year ni 2013, siku join even form 1. So that year nikaa home, lakini my dad amepona na mambo yote sasa iko sawa. So tukakaa, so yeye akaoa tena, so I think wakarudiana na wife, lakini mi kwanza akanibuyia haiko, so kuna mbuzi ilikuwa amebuy sana nilikuwa nafuga. So after saa amerudi strong 2014, that why I join form 1 high school. Yeah. So the moment saa I join form 1, so na form 1 tapelekwa sana huu mama wa kambo.
So mambo ilikuwa tu mambo mazuri. Even before even nipelekwe shule, saa kuna manyumba itabomolewa Makongeni, saa hiyo area Umoja. Kwa saa huu mamangu wa kambo alikuwa anakaa hapo, alikuwa anaishi hapo. So after saa wameambiwa hii hapa ni kwa wenyewe, saa si wakabomolewa. Saa ikabidi saa na yeye sasa akuje nyumbani, akuje saa Ocha. So the moment saa alikuja Ocha, so ni yeye bado still atanipeleka form high school.
High school.
So tukaenda na yeye high school. Mambo ilikuwa, naweza sema mambo ilikuwa mazuri even the moment saa alikuja alikuwa ananitreat poa, lakini things started going or taking another turn time saa yenye saa nifika form 2 sasa hapo. Sasa form 2 hapo saa kukawa sasa nikaa sasa maelewano nikaa inapotea inapotea kidogo. 'Cause even saa ningefanya kazi yoyote, kama kaa ni kulima, kama ni kuangalia hizo mbuzi, lakini si hata kaa nimefanya hiyo kazi. Na every time my dad angekuja on a Sunday, saa ikuwa msomo. Na even the whole week, even yenye tumeishi tumeshinda na yeye over the whole week tumecheka na yeye kabisa hivi, unaona hakuna even hakuna place yenye ningefika ni expect kuna place saa nitakuwa Saturday nitakuwa nasomewa, lakini si ikifika Sunday bado naambiwa, "Hey John, hey, usema huku hutakuwa unafanya kitu." Something ika continue hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo hadi sasa ikawa saa ni kubwa. 'Cause sometimes I remember mi nilikuwa napenda sana kufurahisha babangu sana, so hakuna kitu nzuri kaa yenye sasa unaambiwa hapo umefanya vizuri, so ningetia bidii sana at least kaa babangu amekuja, at least ataona, hey, hapo umefanya poa. Even I remember nilikuwa nafanya kazi saa kwa mamangu wa kambo na bado kwa shosho bado nafanya, so unaona yani I am taking two part, lakini still even nikijaribu hivyo zote mambo still haikuwa, hakuna kitu nafanya.
Alright. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unatazama na kusikiliza, ni John Murondwa kutoka Ithanga, Murang'a County, ambaye anatueleza mambo yalivyofanyika. Of course alikuwa ashataja vile ambavyo mkasa ulifanyika na akapoteza mama na ndugu zake wawili wa kiume na dada yake, so four people. And then after that the father moved on, remarried, and of course at some point life was good, and then now challenges came up. Na nafikiri ni kana kwamba tutakuja hapa katika wiki ambayo inakuja ili tuweze kujua finally healing yake itafanyika aje and what followed. So next Sunday kwa awamu ya pili tutakuwa naye John Murondwa akituambia now after all this, kutosikizana na kukaa kana kwamba kuna vuta ni kuvute hapa na pale, mambo yatachukua mwelekeo gani? Haya ni makala ya uhalisia ya lala salama salmin. Mwenyezi Mungu akulinde akuhifadhi. Kamete is my good name.